So kuanzia leo hii Brains, nisikilize na unisikilize vizuri. Wewe sio ndugu yangu tena.
Huyu Richi, sijui mbona huwa hanielewi. Na imani ile siku atakuja nielewa na nisikilize, mambo yake yatakuwa vizuri sana na atatoka kwenye hii hali ambayo yuko. Hii hali ambayo inamsumbua sasa hivi, na imani itamuondokea. Ila ni poa. Naona ama naota?
Unaota vitu gani na sasa ni mchana?
Si huyu Ada huyu.
Ada?
Ada nimemwacha na Richi kule chini. Inakuwaje amefika hapa?
Ada?
Una uhakika ni mimi?
Unataka nionekane muongo. Sio kwa mkweli hata siku moja Ada.
Mimi wala sijatoka hapa, nimeshinda shambani na baba.
We dada. Acha kufanya nionekane muongo.
Hapana. Huyu Ada tumekuwa naye tangu asubuhi.
Ada jamani, sio umeozeshwa kwa yule shemeji yako juzi? Inakuwaje leo umempenda ndugu yangu? Alafu na wewe Richi, ina maana haufahamu huyu ni mke wa mtu? Alafu sasa hivi unaniambia ni mpenzi wako. Haileti maana yote. Si huyu Ada huyu?
Ni kama una tatizo wewe.
Familia yenu inaonekana iko na tatizo. Imekuwaje mtu unamuona hapa tena unamuona kule? Ama unamuona kule tena unamuona hapa? Hata wewe mwenyewe ukijisikia vizuri, ni akili nzuri hiyo kweli?
Haya, wala hilo si lenye limenileta hapa hivi. Jambo langu la muhimu ambalo limenileta hapa ni kuhusu msichana wako. Sijui ndio kina danga au nini. Huyu msichana wako umemwozesha juzi kule kwa yule kijana. Ndoa ingali changa kabisa. Afu leo unashangaa anamfuata kakaangu kule. Sitapenda hayo mazoea. Mtolee onyo mtoto wako mzee.
Una vitina sana. Haiwezekani mtu awe pande ile mara pande hii. Nami hata naona ni kama wewe umebakawa. Ile kitu iko. Itabidi uondoke uende kwenu.
Sio uniamini?
Nenda sababu ukaambie baba yako muende mkatibiwe.
Ni wewe nakwambia kuhusu wasichana wako.
Ondoa sarakasi.
Mtu hawezi kuwa sehemu zote mbili. Ile kitu iko. Uende kwa baba yako akawakutibu. Mwangalie huyu. Vitina tu mdomo mdomo. Mtu awezaje kuwa pale akuwe hapa kule? Ah, ama kweli umeenda huko?
Lakini baba, nimeshinda nawe hapa toka asubuhi. Ni saa ngapi nimeenda kule?
Ni kweli? Okay, sawa. Wewe endelea maliza, wewe utengeneze chakula cha mchana, sawa? Acha mimi nikaona mzee Kipara huku. Ili nimuelezee maneno. Naona itadhalilisha la familia yangu.
Sawa baba.
Haya.
Mtu akija mwambie narudi tu.
Sawa.
Mara huku, mara huku. Mtu awezaje kuwa sehemu mbili safari moja?
Yes mzee, nimesikia mwito wako ndio maana nimeitikia na unasemaje?
Umefanya vizuri. Ndugu yako amekuzungumzia Bryson. Na haya mambo ambayo amekuzungumzia umeyachukulia vipi wewe?
Mzee Brains tumeongea naye.
Mm.
Na yale mambo ambayo ananielezea nafikiria ni mambo ambayo ni mazito kiasi.
Mhm.
Na kawaida kulingana na vile umetulea na ukatufunza, nina imani hata angekuwa ni wewe haungekubaliana naye.
Mm. Mm.
Na kuhusu vile ninachukulia naona ni vigumu. Hivi mzee nikuulize, wewe umetulea na maadili ya kidini.
Mm. Mm. Mm.
Hivyo unaweza nikubalia kwamba nikubaliane na mzimu?
Kulingana na vile nimewalea, si rahisi kwamba tukubaliane na mambo kama hayo. Nakuuliza kijana, hizi mbio umekuwa ukikimbia kila siku, ndiyo hata kama sikubaliani, nimewalea kwa misingi tofauti, lakini hizi mbio utawezana? Hizi mbio unaanguka, unaamuka, unaanguka, unaamuka, utawezana mpaka kukonda kwenyewe? Na kweli wewe ndio umeuliza hii, sijui pia mlianzishana na hii mambo ya mizimu.
Hivyo leo babangu ambaye alinizaa kwa maadili ya kidini huku akiniambia kwamba nisije nikakubaliana na mambo yasiyofaa.
Mm. Mm.
Leo amekuwa wa kwanza kutaka kunishauri nikubaliane na mzimu. Yaani mimi hivi niketi chini nikubaliane na mzimu tuongee.
Mm.
Kitu ambacho kinapotea, kinakuja kinapotea. Mimi katika mwili wa kiasilia siwezi potea. Baba, mimi sijategemea kwamba unaweza niambia niketi na mzimu niongee naye. Najua itakuwa ni mbaya sana nikikukosea heshima. Lakini naona ni kama unaniruhusu nikukosee heshima mzee.
Lakini sawa, wewe mahali mlikutana na huu mzimu sikujua, na uamuzi pia ni yako. Mimi nilikuwa nakushauri tu, kama utaamua kuendelea kukimbishana na hii mizimu iko juu yako. Kama utakubaliana na ndugu yako usaidike, pia ni sawa. Mimi hayo ndio nilikuwa nakuitia tu, tuone kama utasaidika. Sawa.
Sawa mzee, hata nitaketia hilo jambo nione kama nitakuwa litanishawishi, ila bado ni ngumu.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu ya huu muda hata nitafikiria alafu baadaye nitakupatia jibu.
Sawa sawa, wewe tafakari kwa hayo.
Haya. Sawa.
Sawa
Salamia mama umwambie nitakuja kumuona baadaye.
sawa sawa.
Sawa.
Chimeme chipata. Me. Papa chimeme, papa chimeme chipata. Ah! Lazima upone. Meza dawa. Meza dawa. Ah. Papa chimeme, papa chimeme chipata. Papa chimeme, papa chimeme chipata. Papa chimeme, papa chimeme chipata. Ah. Papa chimeme, papa chimeme chipata. Papa chimeme, papa chimeme chipata. Lazima upone. Nani aliyekuroga? Unaonekana unasumbuliwa sana. Unasumbuliwa sana na mambo. Ah. Ah, wakuru. Ah. Ah. Papa chimeme, papa chimeme chipata. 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 Ah. Papa chimeme, papa chimeme chipata. Atapona, lazima apone. Wakurungwa wase wangu wasuma. Ah! Wase wangu wasuma. Ah, eh? Ah, eh?
Wewe nani?
Kijana, kijana, nimekuokota ukiwa umeanguka. Watu wamekufanyia vibaya sana. Ai!
Umenifanyia vibaya?
Ah, eh. Wamekufanyia vibaya sana. Papa chimeme, papa chimeme chipata. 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 Papa chimeme, papa chimeme chipata.
Sasa ndio nini?
Kijana, kijana, hiyo ni wimbo ya kumsifu Wakurungwa. Wase wangu wasuma wamekuletea uponyaji. Kijana umepona. Kijana umepona, nimekuokota ukiwa hali mbaya. Hii ndio dawa. Hii ndio dawa. Hii ndio dawa ya kujikinga na hao wapumbavu.
Dawa ya nini?
Hao wenye walikuroga wakakutega. Shika hii. Shika hii. Chukua. Chukua. Ah, Papa chimeme, papa chimeme chipata. Papa chimeme, papa chimeme chipata. Kijana, sasa uko sawa. Enda kwa amani. Enda kwa amani. Toka, toka na nyuma. Simama. Potea. Potea. Songa na nyuma.
Vipi?
Safi.
Waitwa nani?
Naitwa John.
John. Kuna jina safi kama wewe mwenyewe. Sasa hivi huku unaenda wapi?
Matembezi tu.
Matembezi.
Yeah.
Najua kwa hii kijiji hatujazoea zoea kuona wasichana warembo wenye wameumbwa vizuri kama wewe hivi. Sasa wakati nakuona nashangaa, msichana mrembo kama wewe anaweza tokea katika himaya hii kweli?
Mi mtaa wote natembea tu.
Au mtaa wote natembea.
Yeah. Tu. Kila mahali.
Oh.
Yeah.
Samahani kwa kukuuliza hili swali. Maana kipindi kile nilikuona ukiteremka hivi, mimi nikaona nikaze mguu ili nikuje tupatane, ila naogopa. Sijui utalichukulia vipi.
Kwanza ni jambo lipi?
Mimi nimetokea kukupenda.
Unanipenda?
Yes. Na samahani dada. Ninaweza furahia sana na moyo wangu utakuwa na furaha chungu nzima wakati naweza sikia kwamba unakubaliana na ombi langu kuwa nimekupenda na nataka ikiwezekana uwe mchumba wangu.
Kwani hujaoa?
Sijaoa mimi.
Una mke?
Sina mke wala hata rafiki.
Ah.
Mimi nataka tu nikubalie kwamba unaweza kuwa mke wangu. Na nimekupenda, mtoto mzuri. Ha? Ukinikubalia tu moyo wangu utakuwa na furaha sana. Yaani mtoto ameumbika vizuri kama vile ulivyo, mtoto chokoleti.
Ukipiga smile yani nasikia ni kama damu kwa mwili inasimama, haitembei. Ha? Yaani tutoto, just imagine wewe unizalie tutoto, unipakie tutoto rangi vile nilivyo mweusi, tutoto tunatoka pale tuzungu tuzungu tumuhindi muhindi, hatueleweki yani. Eh? Mtoto kama wewe ndio nimekuwa nikitafuta. Mbona sasa usinikubalie? Nina imani hata mamangu atafurahia kupata mtoto mzuri kama wewe. Hey, acha kusmile, unavyo smile. Hey.
Mbona unanibamba wewe?
Niko fresh eh?
Unanifurahisha.
Umefurahia?
Lakini maybe unipe muda nifikirie hiyo jambo, then nitakwambia.